Machifu tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia maadili. Hata kikao hiki tulichokuwa nacho machifu katika kuchangia, tumeongelea maadili kwamba rais aheshimiwe, na tunaomba Watanzania wale wanaotaka kumdharau rais waache mara moja. Tunaomba rais aheshimiwe, yeye ni amiri jeshi mkuu. Wasiseme tu Dr. Samia, hapana, yeye ndo kamanda mkuu wa nchi hii, wamheshimu. Na machifu wote tunapenda amani, ndio maana tuko hapa tukisisitiza amani kwa wananchi wote wa Tanzania. Sisi huwa tunapokea wakimbizi, sisi hatukimbii wa Tanzania. Angalia Kongo, watu wanakimbia kote kote, nchi zilishapigana na wakawa wakimbizi Tanzania. Sasa sisi tuna rais mama mwenye huruma, hata wale waliokimbia aliwaambia watoto wangu mrudi nyumbani. Sasa tunataka nini? Atufanye nini mama huyu rais wetu? Sisi hatuweki marais kwa majaribio miezi mitano, miaka mingapi? Hapana. Rais tukimheshimu atakaa muda mrefu na atatusaidia. Marais wanaopita katika nchi za majirani hawamalizi vita, kwa sababu kila anayekuja anakaa muda mfupi anaondoka, anayekuja anakaa muda mfupi. Na wanajiuliza kwa sababu gani Tanzania si tuna amani? Kwa sababu tuna utulivu. Sisi si watu wa maandamano hata kidogo. Sisi watu wa kugombana. Tunaomba rais aheshimiwe, watu wote tumheshimu rais. Ukitafuta amani kwanza ni heshima. Tumheshimu rais wetu. Machifu hapa, jambo letu kuu ni rais aheshimiwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa machifu, katibu na machifu wa mikoa yote ambao wamepata fursa ya kuja kwenye tamasha la tatu la utamaduni ambalo kitaifa sisi mkoa wa Ruvuma tumepewa heshima kuwa mwenyeji. Jana nilipata bahati ya kukutana nanyi wakati wa uzinduzi, lakini si kwa bahati mbaya, yani Mwenyezi Mungu huwa ana mapenzi yake kwa waja wake. Kwangu mimi niliona ni bahati ya kipekee, na kama mnakumbuka nilipanda juu nikawashika mkono wale wote waliokuwa mbele kwa fahari kubwa, kwa sababu nafasi kama hii kuipata ni nadra sana, na umuhimu wenu kwenye taifa letu unajulikana, na kubwa zaidi kuwaomba, kwa vile shughuli hii inafanyika ndani ya mkoa huu na Mungu amewaleta, basi muendelee kutuombea ifanyike kwa salama na amani, malizike kwa salama na amani, na kiongozi wetu mpendwa kama mlivyotangulia kusema amalize majukumu yake na akaendelee na majukumu mengine akiwa na afya njema na awe ni mwenye kukubalika. Tuendelee kuwaomba, tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan afya njema, hekima, busara na uvumilivu. Ili neno la mwisho hili ndio naomba tulikazie, uvumilivu aendelee kuwa nao, kwa sababu mambo ni mengi